Baby. Vipi? Ah. Acha bwana maneno yako hayo. Kwa vile kuna mvua ndo nitoke kweli? Haiwezekani. Niende wapi na mvua hizi? Eh? Na unajua leo mvua imeanza toka asubuhi, niende wapi? Niko tu nyumbani. Sasa mwenyewe ndo nilikuwa na hofu kwamba wewe inawezekana watu, si unajua wenyewe watu wa kike ni wadhaifu sana. Wewe usiniambie unataka uje? Ah, baby usinifanyie hivyo bwana. Usinifanyie hivyo bwana baby. Sikia. Sasa leo mzee yupo leo. Mzee yupo. Yupo nyumbani mzee. Mimi nitakwambia. Nitakujuza mimi ndo nitakupigia itakuwaje? Mimi nitakupigia usijali. Haya. I love you. I love you, I love you, I love you, I love you. Hey. Hey, mtoto. Ah, mtoto ataniua.
Malima. We Malima. Kamalima. Wekako hapa bwana. Leo nakachana leo. Ah, kumbe uko hapa.
Mzee. Nimesikia tu mluzi nikasema mshua huyu anatoka.
Njoo tuongee kiume bwana. Wanaume wanatakiwa wakae waongewe. Njoo au nikufuate babako.
Ah, mzee. Wewe mzee wangu bana. Kwa mimi naheshimu mzee, naheshimu kauli yako.
Hivi Malima wewe una miaka mingapi?
30.
30. Umeona tena afadhali unajitambua bwana. Miaka 30 bado uko kwenu tu hapa. Miaka 30 unatakiwa ni saizi wewe tayari una mipangilio yako. Umeelewa? Sasa mama yako kasafiri hapo. Si unajua hilo?
Najua.
Kasema akirudi jitahidi bwana na wewe. Hatujawahi kuona pilika pilika zozote Malima, una tatizo gani? Una shida?
Mimi sina shida mzee.
Tunataka sisi tuone at least, yani tuone. Yaani tu miaka 30 wewe upo tu. Mama yako kaniagiza sasa akirudi anataka kumuona mkwewe. Mkwewe akaone. Umenielewa?
Nimekuelewa mzee.
Maana sasa hivi umeshakuwa miaka 30, baba ndevu, mtoto ndevu, tunakaa tunapishana pishana, mwisho tutatamaniana wenyewe sasa.
Ah, mzee, maneno gani hayo sasa?
Tutatamaniana wenyewe sasa. We miaka 30 huna hata kakesi kamoja, sijakapata hata kakesi kamoja. Kwamba bwana mtoto wako hivi hivi, sabuni tu zinaisha ndani.
Ah.
Jitahidi bwana uowe. Umenielewa?
Nimekuelewa mzee. Mimi nitalifanyia kazi.
Uoa. Wewe upo tu hapa bwana, pilika pilika tu umekaa ndani mpaka miaka 30, miaka 30 Ulaya huko. Wenzako hata kama anacheza mpira kasha staafu. Wewe umening'ang'ania tu bwana, nimekulea utoto, ujana, uzee tena bado unaniunganishia rafiki yangu.
Swala la kuoa mzee ni la mipango.
Woa. Acha kukwepa majukumu, woa. Kanajichekesha mambo ya serious, kanajichekesha.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa. Naona kama vile uko serious kweli.
Wacha kukwepa majukumu, niko serious au mpaka nikutandike kibao. Ndio ujue niko serious.
Okay, mimi nitalifanyia kazi, nimeshakuelewa mzee wangu.
Wewe bwana, miaka 30 bado uko nyumbani tu umeng'ang'ana. Unatumalizia sabuni tu, kinunua imeisha. Kazi yako hiyo, umeona? Tafuta mke woa, na mama yako kasema akirudi kati ya kesho, kesho kutwa umtondogoo. Amujue mkwewe. Umenielewa?
Nimekuelewa mzee.
Woa bwana, owe. Kaowe bwana Malima. Ndio ujinga sasa, unadumaa akili sasa. Umeng'ang'ana tu hapa kati tumejenga wote bwana. Kaowe. Basi kana mkwetu hapa hapa haya. Tumeridhika, uje na mke, msaidie asaidiane kazi na mkwewe.
Unaweza kuja nyumbani mama? Kwa sababu toka mama aondoke hapa nyumbani kwetu hapa, mzee amekuwa na gubu, anataka kumuona mkwewe, si mchezo. Naomba unisaidie, naomba uje. Angalau nikutambulishe kwa mzee wangu. Sababu mzee amefikia hatua kunitamkia maneno kwamba bora nifukuze au niondoke nyumbani nianzishe maisha yangu kama nisipomleta mkwe wake.
Mama, hakuna swala kujiandaa sana. Wewe vaa tu nguo ya kiheshima njoo. Vaa tu nguo nzuri ya kiheshima heshima tu. Mimi ninachotaka mimi nimtambulishe ili kama atatafuta sababu nyingine atafuta sababu nyingine. Sababu toka mama aondoke, toka mama asafiri, hapa ndani kumekuwa na mkwaruzano mwanzo mwisho. Mzee anagubu, sijui anavuta bangi huyu siku hizi, sio anakutana wazee wengine huko kwenye vikao huko, sio anampa maneno gani hata sielewi. Kuna muda anakuambia maneno ya kutia hasira kabisa, unatamani umkunje, lakini ndio hivyo baba yako, baba yangu huyo. Aya sawa mama, nakusubiri sasa hivi. Mimi nipo nyumbani. Chukua boda boda mimi. Wewe chukua hata boda boda fast. Asante, nakushukuru. Leo ndio siku yangu ya kukata mzizi wa fitina.
Naogopa. Naogopa. Naogopa.
Mbona kama moyo kadundi? Usijali. Kikubwa ni mzee wangu kulizika tu.
Una hakika ataniridhia?
Jinsi ninavyokupenda mimi na mzee wangu nadhani hatakuwa na kipingamizi. Yeye lengo lake ni mimi kuwa na mtu nimpendaye. Ngoja mimi nimuite mzee.
Sawa.
Sawa?
Nakupenda.
Ete, nakupenda pia.
Okay. Mwite mzee sasa.
Mzee! Baba!
Hey.
Njoo. Kuna bonge la surprise.
Una nini?
Njoo mzee.
Mimi nimelala bwana.
Mzee. Njoo bana. Mimi kijana wako. Mimi sipendagi dharau. Ah, mzee utatumeza. Mzee.
Kanema. Mama yangu. Wewe umefuata nini huko?
Shikamoo baba.
Maraba. Ha? Bwana.
Kwani vipi?
Babangu. Babangu.
Mzee, mbona sielewi?
Uelewi wakati kamekwambia baba yake mzazi, baba yake mzazi.
Mzazi. Babangu.
Neema, hebu usiniletee sinema. Neema, usiniletee sinema.
Sikuletei simu, ni baba yangu mzazi.
Wewe nani wako huyo?
Mchumba wangu huyu.
Mama, mambo yashaharibika.
Ah. Father. Baba. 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 Baba.
Malima, ulishafanya naye chochote?
Eh?
Ulishafanya naye chochote?
Ndio mzee.
Dada yako yule jamani.
Baba. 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 Baba!
Malima mwanangu, yule uko naye muda gani bwana? Ushafanya naye chochote?
Miaka miwili baba, sasa hivi niko naye.
Mama yangu, yani umeshamaliza staili zote.